Bwana, inakuwaje? Mambo ni vipi? Mambo ni freshi. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, ikiwa ni time ya kwenda kumulika zile taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri kwenye rubaa mbalimbali za kimichezo, lakini shout za nguvu zije kwako mtongo wa nguvu ambaye umetisha kinoma noma kwa kuweza kusubscribe, lakini pia umeweza kushare tayari na wadau mbalimbali na wakasanuka kwenye kile ambacho kinaendelea kwenye rubaa mbalimbali za kimichezo. Lakini kubwa zaidi leo tunatua pale kwa wanatwiga na Jangwani, nikiwa namaanisha klabu ya Dar es Young African ambayo sasa hivi ipo kwenye stress, niseme hivyo, kwa sababu Jumapili tunafahamu bado wanakitiza kizito sana mbele ya mnyama, lakini wametoka kuangukia pua kwenye mchezo wao dhidi ya Al Hilal ya pale nchini Sudan. So na kusogezea baadhi ya taarifa ambazo nimeweza kuzipata na nikasema mimi ni nani niache kukusogezea baadhi ya kumbukumbu mbalimbali, lakini pia nikusogezea ile ambayo inaitwa ya Brands yasimkute Elinabi. Bwana, kama unakumbuka kocha mdachi wa Yanga miaka 9 iliyopita Eline Brands ambaye aliweza kuchezesha timu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu 2012-13. Sasa kocha huyo aliingia kwenye siasa za Simba na Yanga akatimuliwa kisa mechi ya Mtani Jembe. Kipindi hicho Mtani Jembe ya moto kweli kweli, sijui unakumbuka, na ilikuwa ni Disemba 22 mwaka 2013 baada ya Simba kuifunga Yanga mabao 3-1 katika mechi ya Bonanza ya mechi ya Mtani Jembe. Siku moja baadaye, yani Disemba 23, Yanga kupitia mwenyekiti wake wa kipindi kile wakati huo anaitwa Yusuf Manji walisitisha mkataba na kocha huyo. Kwa sasa kuna taarifa zinaenea kwamba kocha Nabi amepewa mechi 3 ili kuinusuru kibarua chake kwenye kuwania au kuendelea kusalia pale Jangwani, ila Yanga msije kufanya yale yaliyotokea kwa Brands kwa kuachana na kocha Nasreddine Nabi, hata kama amepoteza mechi ya Simba. Mkifanya hivyo basi mtapotezana zaidi. Na huu ni wakati ambao Yanga kupitia kwa rais wake Engineer Hersi Said kuendelea kuwa na Nabi na kufanya vibaya msimu miwili ya ligi ya mabingwa Afrika. Sababu sio kocha pekee, hata wachezaji pia wanabeba hilo au wanabeba hiyo lawama, licha ya kuwa kocha anabeba lawama zaidi. Unajua kuna zile ambazo tumekuwa tukizizoea sana kwenye ligi yetu kwamba kocha akifanya vibaya amekuwa akipewa michezo mitatu kuweza kuamua hatima yake, na kipindi tu ambapo anafeli kwenye hiyo michezo tumekuwa tukiona baadhi ya timu zetu zikiweza kusitisha mikataba na kutafuta kocha wa muda, kisha kuendelea kuvurugana au kuendelea kutafuta hali ya ahueni. Unajua kila kiongozi amekuwa na matarajio yake, kila kiongozi amekuwa ana kitu ambacho anakitamani aweze kuona timu yake inafanya. So kipindi ambapo anaona mambo hayaendi sawa, amekuwa akifanya maamuzi. Ila kwa upande wa Nabi tumeweza kuona afanya vizuri kweli kweli kwenye ligi yetu ya Bongo, nikiwa namaanisha ligi ya NBC, na kwenye ligi ya mabingwa nadhani Yanga bado ana kitu cha kujifunza ili aweze kujua ni kwa namna gani ambavyo anaweza kupambana, lakini pia kujua usajili ambao anatakiwa kuufanya ili aweze kufanya vizuri zaidi kwenye kimataifa, kwa sababu Bongo washamaliza, yani vikosi vya Bongo vingi sana vimekuwa vikipokea kichapo kutoka kwa Yanga, na hata kama wamekuwa kikaza kwa aina fulani, ila Yanga bado wamekuwa wakimaintain status yao ya kuwa na rekodi ya kutokufungwa mara nyingi, lakini pia kutokuruhusu mabao ya kizembe, niseme hivyo. So tuendelee kuangalia ni kitu gani ambacho Nabi ataendelea kufanya ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia viongozi wataamua yapi ili kuweza kujua hatima yake ndani ya kikosi hicho. Bwana, till we meet again, usiache kuweza kusubscribe, kulike pamoja na comment ili mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zitakuwa zinatokea. Bwana, konnichiwa. Kwa aina fulani, ila Yanga bado wamekuwa wakimaintain status yao ya kuwa na rekodi ya kutokufungwa mara nyingi, lakini pia kutokuruhusu mabao ya kizembe, niseme hivyo. So tuendelee kuangalia ni kitu gani ambacho Nabi ataendelea kufanya ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia viongozi wataamua yapi ili kuweza kujua hatima yake ndani ya kikosi hicho. Bwana, till we meet again, usiache kuweza kusubscribe, kulike pamoja na comment ili mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zitakuwa zinatokea. Bwana, konnichiwa.